Kwa maana kama ambavyo amesema Sheikh Abasi kwa kumnukuu kwamba hija darasa lake haiishi mpaka utakapokuwa umemaliza kutekeleza yale matendo yenyewe. Kwa hiyo na sisi bado tutakuwa tunakokoteza, na katika kukokoteza kwetu wale ambao watakaokuwa walihudhuria katika darasa zilizopita watakuwa wanafanya kujenga katika yale ambayo wameyafahamu, na wale ambao waliokuwa wamekosa kuhudhuria au walipitwa na zile darasa zilizopita, basi watakuwa nao ndio wanapata misingi ya kujua hizi taratibu za ibada. Kama ambavyo tumezungumza, ibada ya hija ni nguzo, basi kila nguzo inakuwa na masharti yake, na mashekhe wameshayazungumza, kwa maana kwamba ili uwajibikiwe kwenda kufanya ibada ya hija kuna masharti yake ambayo uyatimize ndiyo uwe umewajibikiwa kwenda kufanya ibada yako hii ya hija. Sharti la kwanza itakuwa kwamba lazima uwe Muislamu, kwa maana asiyekuwa Muislamu hana wajibu wa kufanya ibada ya hija. Lakini sharti la pili, kwa maana ya kwamba uwe ni baligh, kwa maana si kwa maana ukiwa sio baligh hutakiwi kwenda kwa hija. Tunaweza tukaona watoto wadogo wana hiji, lakini ile haitokuwa hija yao ya wajibu, itakuwa ni hija tu ya fadhila ambazo atakuwa amehiji, lakini bado akifikia bulugh, atakapofika muda wa kubaligh, atakuwa bado na wajibu wa kuhiji. Kwa hiyo katika masharti ya kuwajibika kuhiji baada ya kuwa Muislamu, uwe ni baligh. Sharti la tatu, uwe ni mtu ambaye ni mwenye akili timamu, kwa maana unaweza ukawa ni Muislamu na ukawa ni baligh, lakini madamu hujawa na akili timamu hauna wajibu wewe wa kwenda kuhiji. Sharti la nne ambalo anatakiwa mtu ili awajibike kwenda kuhiji ni sharti la uwezo, kwa maana ya kwamba pamoja na kuwa Muislamu, pamoja na kuwa baligh, pamoja na kuwa na akili timamu, lazima uwe na uwezo ambao ndio utakao kufanya wewe uwajibike kufanya ibada ya hija. Na uwezo huu mashehe zetu wameshazungumza, ni uwezo wa kimali, lakini pia na uwezo wa kinguvu. Kwa maana ibada ya hija inatakiwa baadhi ya matendo ambayo kama huna uwezo wa kinguvu, basi unaweza usiweze kutekeleza baadhi ya matendo ya hija. Sharti la mwisho ambalo hili linawahusu wakina mama ni sharti ya kuwa na rifqa amina, yani uwe na company au uwe na mahram ambayo ni muaminifu. Ni mahrami wako kwa maana mume wako, kaka yako, yule mtu ambaye hawezi wewe kukuoa. Lakini inaposhindikana kuwa na mahram, basi uwe na company na kikundi ambacho ni chenye uaminifu, kwa maana unaweza ukafanya ibada yako mwanzo mpaka mwisho bila kutokewa na tatizo lolote. Haya ni masharti ambayo nasema kwamba mashehe zangu huenda wakawa wameyagusia, lakini leo kama tulivyosema tunafanya rihaso ili mtu uwajibike kwenda hija, lazima uyatimize masharti haya: uwe Muislamu, uwe ni baligh, uwe ni aqil, uwe ni mwenye kuweza uwezo, alafu pia uwe na mtu ambaye ni mahram. Baada ya kuyajua haya, sasa unataka kwenda kuingia katika ibada ya hija. Mashehe zangu wamezungumza aina za hija zote tatu, ambazo ima ni hija na umra, ukawa umeitofautisha ukaanza na umra kisha hija, au ni hija pamoja, yani umra pamoja na hija, au ufanye hija peke yake. Lakini wengi wamezungumza kwamba wengi tunaotokea huku tunafanya ibada ya umra kisha hija ambayo ni ibada ya tamattu. Nitazungumzia zaidi nguzo za hija, wajibu wa hija, suna za hija. Mashekhe wamezungumza mengi, wameshayatolea maelezo mengi, lakini leo tutakuwa tunakumbushana ili kuwekana wazi katika yale ambayo tumeyasoma. Nguzo za hija, ili wewe uweze kutimiza hija, unapokwenda kufanya hija, mambo manne ni lazima wewe unayefanya hija uyajue kwamba haya nisipoyafanya hija yangu mimi haijakamilika. Hizi ndio nguzo. Nguzo za hija, Nne ambazo unayekwenda kufanya haji lazima uzitekeleze hizi. Ikiwa umekwenda katika hija yako hujatekeleza moja katika hizi nguzo nne, basi tunasema wewe umeikosa hija. Huna namna nyingine yoyote tena ya kuweza kufanya kitu chengine ili uiokoe hija yako. Kwa maana nguzo ya hija ni lazima uitekeleze. Kama hujaitekeleza, hakuna namna nyingine ya kuifidia. Na nguzo hizi tumezisoma. Nguzo ya kwanza ni ipi? Nia au kuhirimia. Kwa maana kama wewe unakwenda kufanya hija ukawa hujahirimia, basi kwa maana kwamba hija yako hakuna, na hauwezi ukaenda hija bila kuhirimia. Utaondoka vipi wewe ukiwa hapa huna nia wewe ya ibada? Sawa sawa na umetoka nyumbani unasema nakwenda kuswali msikitini. Ukifika msikitini, kabla ya kuingia katika ile swala husika, lazima utie nia. Huwezi ukasema natoka mimi sasa hivi alfajiri na kwenda kuswali, si ndio? Swalatu alfajiri. Ukafika msikitini, nia yako unatia nia ya dhuhuri, utakuwa umekosea. Angalau umetoka nyumbani una nia yako ya swala gani? Ya alfajiri. Lakini ukifika msikitini, katika maeneo ya msikitini pale, lazima wakati unatia nia yako kuanza sasa kufanya ihramu yako, takbira al-ihram, lazima nia yako ima uitamke usalli fardha salati subhi rak'ataini, au unayo moyoni umeikokoteza kwamba nia yangu mimi hapa naingia sasa na swali swala gani? Ya subhi rakaa mbili, ukae. Kwa hiyo nia yako lazima wakati unaingia katika ibada ya hija. Nguzo yetu ya pili kufanya nini? Kufanya tawafu. Na tawafu wa mashekhe wameizungumza ni namna gani mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukiwa katika hija utie akili yako kwamba jambo la pili linalonilazimu mimi, piga ua, lazima nifanye ibada ya tawafu ambayo ni mizunguko yangu mingapi? Mizunguko mingapi? Hii ni tawafu gani tunayoizungumza hapa? Tawafu tumeambiwa na mashekhe tawafu ziko nyingi. Kuna tawafu ukifika Tumaka kusalimia, kuna tawafu ya umra, kuna tawafu ya hija, kuna tawafu ya kuaga, si ndio? Na kuna tawafu ya kawaida ya sunna. Tumefika siku sema ushafanya hija yako, huna umra wala hutaki kufanya hija, umekwenda siku swali msikitini, sasa wacha nifanye tawafu, si ndio? Ndio kuamkia ile Baitul Haram. Kama unavyokwenda msikitini ukasema mimi kabla sijakaa na swali rakaa zangu mbili tahiyatul masjid. Kwa hiyo ukifika haram ushamaliza umra yako au ushamaliza hija, unasema mimi nimefika, wacha tu nifanye tawafu msikitini. Kwa hiyo tawafu tunayoizungumza hapa ambayo ni ya nguzo ni ipi? Tawafu ya umra. Tawafu ipi? Naam, tawafu al-ifadha. Tawafu ya ifadha, tawafu ifadha au wengine wasema tawafu al-haji, kwa sababu tuko katika nguzo za hija. Hii umra tunaweza tukatofautiana. Kama nilivyosema, ibada ya hija ina aina ngapi? Tatu. Kuna wengine hawafanyi umra, kwa hiyo sio nguzo ya hija tawafu ya umra. Tawafu ya umra ni nguzo ya umra, tusichanganye. Sawa jamani? Tunaweza tukafanya tawafu ya umra kama ambavyo sisi tunataka kufanya kwamba tunakwenda kufanya hija ya tamattu, kwa hiyo lazima tutafanya umra, alafu baadaye tutapumzika, tutakuja tukafanya nini? Tutafanya hija. Kwa ile tawafu yako ya umra sio nguzo ya hija. Sawa jamani? Tawafu yako ya umra ni nguzo ya umra. Hapa tunazungumza sisi nguzo ya hija ambayo haji, sawa unafanya haji tupu, sawa unafanya haji pamoja na umra, au unafanya umra kisha unafanya hija. Katika nguzo zako za hija ujue nguzo nne: lazima uwe na ihram, uhirimie, lazima uwe na nini? Tawafu ya hija. Kwa sababu hata umra kama sisi ambao tunakwenda kwa ajili ya kufanya umra kisha hija, tukitoka hapa wakati tunaondoka tunakwenda kuhirimia, ihramu ile inakuwa ni ihramu ipi? Ihramu ipi? Ya umra. Tunapoondoka hapa tarehe 28 au 29, tukafika kule tukahirimia, ambapo inaweza ikawa ni mwezi mosi wa mfungo tatu au mwezi pili wa mfungo tatu au mwezi 29 wa mfungo pili.
Wakati tunaingia katika kuhirimia ibada ya umra, pale tunahirimia kuhirimia kwa ajili ya nini? Ya umra, ambayo tutakwenda kufanya umra. Kisha baadaye tena tukifika mwezi 8 tunakwenda kuhirimia kwa ajili ya nini? Ya haji. Sisi tunachozungumza hapa ni nini? Haji. Kwa lazima ya kwanza, nguzo yako ya kwanza uhirimie. Nguzo yako ya pili kufanya nini? Tumesema tawafu, ambayo ni tawafu gani hii? Tawafu gani? Ya hija, au tawafu, mama amesema tawafu ifadha. Nguzo ya tatu ya mtu ambaye anayetaka kufanya haji ni ipi? Ni ipi nguzo ya tatu? Sawa, sawa, tangulieni na kurudi, lakini madam tuzitaje nguzo, lakini ni vizuri tungezitaja kwa mlolongo. Kwa hiyo tufanye nguzo ya kwanza ni kuhirimia, si ndio? Nguzo ya pili, labda niulize, unakwenda kufanya tawafu lifadha baada ya kwenda Arafa au kabla ya kwenda Arafa? Nyinyi mmesoma leo, tunafanya rihaso tu. Tawafu ya ifadha tunafanya baada ya kutoka tu kuhirimia au baada ya kutoka Arafa? Baada ya kutoka Arafa, kwa sababu tawafu ya hija tunaifanya kuanzia mwezi ngapi? Mwezi ngapi?
10.
Mwezi 10. Leo nataka mjibu kwa sababu kila mtu awe sawa. Tawafu ya hija tunaifanya baada ya kutoka Arafa. Arafa tunasimama lini? Mwezi 9, si ndio? Kwa hiyo baada ya Arafa ambayo ndiyo siku ya Idi, kuanzia siku ile ndiyo tunafanya tawafu. Unaweza ukafanya siku ya 10 ndio siku ya Idi, 11, 12 au hata baada ya kurudi Maka, si ndio? Kwa hiyo kimtiririko, nguzo ya kwanza ni kuhirimia, nguzo ya pili ni nini? Naam.
Arafa.
Nguzo ya pili ni kwenda Arafa, kwa sababu tunakwenda mwezi 9 kabla ya mwezi 10 na 11. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kuhirimia. Tuko kwenye hija jamani, si ndio? Tuko kwenye hija. Nguzo ya kwanza kuhirimia, nguzo ya pili kwenda kusimama Arafa. Uwepo wako wa Arafa, iwe ni dakika 10, iwe ni nusu saa, iwe ni masaa mawili, iwe ni siku nzima, lakini nguzo yako ya lazima uwepo Arafa katika mwezi 9. Hii ni nguzo yetu ya ngapi? Ya pili. Nguzo yetu ya tatu ya hija ni ipi? Tawafu, ambayo alitaja mama tawafu al-ifadha, au wengine wanaita tawafu ya hija, ili tusije tukachanganya. Kuna tawafu al-qudumi, kuna tawafu al-wadai, hii kuna tawafu ya umra, sawa? Hii tunaizungumzia hapa hija, kwa hiyo tunaita tawafu al-haji au tawafu al-ifadha. Nguzo yetu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Nguzo ya nne ambayo wewe unaifanya hija lazima uitimize ni nguzo gani? Ni nguzo gani? Nguzo, kwa sababu tumesema ziko nne. Na mama?
Mashaallah.
Hayupo bado, sio nguzo. Nguzo ambapo vitu vya lazima. Nguzo ya kwanza tumesema kuhirimia. Nguzo ya pili kusimama Arafa. Nguzo ya tatu kufanya tawafu ifadha. Nguzo ya nne, nguzo za hija ni nne tu. Nguzo ya nne kufanya sa'i.
Isa, nitafutie fimbo huko.
Mimi naona darasa sasa walimu wamefundisha jamani. Wiki mbili tumesoma hapa.
Tatu.
Wiki tatu. Tumesoma wiki ngapi? Leo tunataka darasa si la walimu, darasa la wanafunzi na walimu. Si ndio jamani? Nguzo zetu za hija ni ngapi? Nne. Ya kwanza kuhirimia, ya pili kusimama Arafa, ya tatu tawafu, ya nne sa'i. Sa'i, Safa na Marwa. Hizi ndio nguzo.
Haya ukikosa kuyafanya katika haya manne, ukakosa kusimama, ukakosa kuhirimia, ukakosa kufanya tawafu, ukakosa kufanya sai, wewe hija yako haina msamaha tena. Hautokuja kwa shekhe akakwambia bwana, umekosa hili katika haya manne, nenda kachinje utafidia. Hakuna. Tuyatie kichwani. Kwa maana wewe ukiwa unakwenda hija, piga ua, lazima umwambie shehe wako, kama vile unapanda daladala, si ndio? Unaipanda daladala katika sehemu ambayo huijui. Ukipanda daladala unakuwaje? Unamwambia nani? Konda, si ndio jamani? Unamwambia bwana, nishushe Taliani, mimi sipajui, au sio? Kama unaenda Chanika, kama unaenda Gongo la Mboto, unaenda sijui Mbagala, utamwambia bwana, nataka nishuke za KM, sipajui. Basi wewe hata kama uko kwa Azizi Ali utamwambia bado, si ndio hivyo? Sasa na sisi kwa sababu nguzo yetu ya kwanza ni kuhirimia, si ndio? Lazima umwambie mashehe bado kuhirimia, bado usipitwe, si ndio? Okay, bana, Arafa, siku ya Arafa si ndio kesho, hatujaondoka. Yaani hivi vitu vinne lazima wewe ujue. Bana, bado hatujafanya tawafu kumbe ya hija, eh? Nguzo ile nisipofanya mimi hata kama naumwa, nisipofanya hija yangu sina, sijaenda kufanya Safa na Marwa. Hivi vitu vinne usipovifanya hija yako imeharibika. Kwa wakati unaondoka hapa, unaondoka unasafiri kwa ajili ya hija, akilini mwako hivi vitu vinne lazima nivifanye kwa ajili ya ibada ya hija. Nisipovifanya nimepata hasara, nirudi tena mwakani ndio nifanye tena hija. Kwa hiyo hizi ndio nguzo ambazo ukiziacha hazina mbadala. Zipo nyingine zinaitwa wajibati ambazo mmezisoma pia, ambazo zingine zimetajwa tajwa hapa, lakini zimechanganywa wakajua kwamba labda hizi ni nguzo. Hizo nyingine zipo katika fungu la wajibati ambazo hizo unatakiwa lazima uzifanye. Ikitokea hujazifanya, ndio shekhi sasa atakwambia kachinje mbuzi, kafanye hivi. Umerudi Tanzania huku unamwambia shekhe, unajua mimi ile siku ya kwanza mwezi wa 10 sijatupa mawe. Kweli eh? Kachukue mbuzi mchinje. Hija yako haina tatizo. Shekhe, unajua mimi bana sijafanya tawafu ya kuaga siku zile, wakati tunasema sijui kuaga, mimi nikakaa madukani, maana gari imekuja tumeondoka. Mwenzangu ndo ameniambia tena hakuna muda, tumeondoka. Sasa nafanyaje? Tafute mbuzi uchinje. Hizi ni wajibati ambazo lazima uzifanye. Usipozifanya kuna fidia ambayo unatakiwa wewe kuifanya. Hizi nazo ziko ngapi? 7. Si ndio jamani? Walimu si wamefundisha, sisi tunarudia tu leo. Ziko ngapi? 7. Ya kwanza kuhirimia mikati. Kwa hiyo kuhirimia ni lazima. Sawa jamani? Ni nguzo. Lakini ili ihramu yako iendane na ule wajibu, lazima ukahirimie katika sehemu maalum. Kwa maana unaweza ukapita katika sehemu ya kuhirimia, ukaja kuhirimia mbele. Tunasema umeleta nguzo ya hija, lakini umeacha wajibu wa hija ambayo ilitakiwa uhirimie kule katika sehemu maalum. Tutakwambia hija yako haina tatizo, ila tu kwa sababu umevuka kwenye kituo chetu, hujafanya ulitakiwa kulifanya, tumekukubalia huku, lakini inabidi ulipe faini fulani. Kwa kuhirimia ni wajibu, ni nguzo, lakini kuhirimia katika kituo chake maalum, hii ni nini? Wajibu. Kwa hiyo ikitokea umepitishwa na ndege, umelala, mashekhe watakuwa macho, jamani, yeye tayari baada ya dakika 10, baada ya dakika kadha kadha watawazindua. Lakini ukasema mimi sihirimia hapa, mimi nitahirimia nikifika Maka. Au ukaleta ubishi tu. Nakwambia sawa, weka pale dola 100. Si ndio? Weka dola 100. Utahirimia Maka, ihramu ya nguzo yako sawa, lakini weka dola yetu 100 pale, utaenda utawalisha maskini huko. Utachinja, utatafuta maskini utakula. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kuhirimia, lakini wajibu wako wa kwanza ni kuhirimia wapi? Mikati. Wajibu wa pili, tumesema nguzo ya pili kule kwenye hija ni nini? Kusimama Arafa. Unaweza ukaja kufika pale saa 4 ukaondoka saa 8, umesimama Arafa. Ukaja pale saa 10 ukaondoka saa 11, umesimama Arafa.
Umekuja saa 6 kuondoka saa 9, umesimama Arafa. Kwa maana nguzo umefanya nini? Umeitimiza. Lakini ile nguzo ilikuwa na wajibu wake, kwamba ulitakiwa hapa kusimama sio saa 2 mpaka saa 4 au saa 4 mpaka saa 6. Ulitakiwa kusimama hapa, kubaki hapa Arafa mpaka jua kuzama. Kwa hiyo ukiondoka kabla ya jua kuzama, nguzo umeileta, lakini umeacha wajibu. Unatakiwa ufanye nini? Naam.
Sasa ikitokea zahma,
Ikitokea zahma. Zahma ya nini labda?
mara nyingi huwa ikifika saa 11 hivi,
Shaka maswali ya mwisho au hapo kwa hapo?
Amwache hata.
Naam.
ikifika saa 11 hivi tayari watu wanagonga kengele, muda huo ghurubi shamsi bado, kutokana na hali ya mazingira,
Sidhani kama Sheikh Katungunya, hebu lijibu hili. Sheikh Katungunya kaja kuwachukua kwenye nini? Kwenye hema na Sheikh Kundecha. Jamani, saa 11 toke toke, anasema mashehe inakuwaje?
pengine magari pengine vitu kama
Gari liko tayari tu.
Tayib.
hivi.
Tunafanyaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilivyo zile harakati zinakuwa kwamba kwa zahma hiyo ni watu wanatakiwa tuwaingie kwenye magari, lakini watabaki ndani ya magari mpaka ghurubu shams. Kwa hiyo gari zinakaa rederede kukaa mdomoni mwa njia. Kitambo magharibi ingie ndio gari zinatoka. Kwa hiyo sio kwamba ukiambiwa haya twendeni twendeni kabla ya ghurubi shams maana yake ndio tunaondoka. Tunaingia ndani ya gari, tunakaa ndani ya gari tunasubiri hata kama nusu saa, hata kama ni saa nzima, ili ziondoke, ziwabwage wale Muzdalifa, alafu zirudi ziwachukue kwenye.
Sheikh Kundecha anaongezea?
Na bila shaka harakati hizo huanza baada ya ghurubi shams, haitokei zianze alasiri mabasi yamefika, haiwezekani, kwa sababu ule ndo wakati wa ibada yenyewe.
Labda niseme kitu kimoja niongeze kwa kupata uzoefu kwa wenzangu. Serikali yenyewe ya Saudia haiwezi ikafungua mipaka ile ya kutoka Arafa, magari yakaanza kutoka bila kuhakikisha magharibi mfano nini imeingia. Hilo kwanza ulitambue. Kwa hiyo hata kama kiongozi wako atakutoa saa 8 mchana akakwambia twende tuondoke, gari imefika, gari yako haitoruhusiwa kuondoka kuelekea Muzdalifa. Njia za kutokea Arafa kuingia Muzdalifa zinaanza kufunguliwa baada ya magharibi, serikali. Lakini pia hata atakapokuambia kiongozi wako, bwana tutoke kwenye hema twende kwenye magari, lile gari wakati umekaa pale, lile gari liko wapi? Wewe kukaa kwenye hema sio kama ndio lazima kukaa kwenye hema. Kuna wengine utakuta wanakaa kwenye milima, kuna wengine wanakuja wanatandika tu chini ya gari ya mtu kaweka amefanya hivyo. Kwa hiyo sio kama kwenye kukaa Arafa kwa yani kwa kukaa ndani ya hema. Ukivuta picha hiyo utaona kwamba nikitoka kwenye hema kwamba niko wapi? Nje ya Arafa. Ule ni utamaduni tu umewekwa, mazingira tu. Umeshaona mwanzo walikuwa vihema vya kawaida, wameweka sasa matenti, sasa hivi wataweka kila siku wanaboresha. Umeshaona? Wengine wanakwenda kwenye majabali, mwingine anakuja na gari yake anatandika chini, anakaa kwa kivuli. Almuhimu yuko wapi? Yuko Arafa. Kama vile mtu anakwenda uwanjani, kuna mwingine atakaa chini ataangalia mpira, mwingine kakaa kwenye VIP, mwingine kakaa hivi, lakini wote wako uwanjani. Kwa hiyo kuwepo Arafa, hata kama kiongozi atakwambia twende, mfate. Saa 11 magari twendeni tuwai, mfate. Lakini kiongozi hata kuondoa Arafa, kwa sababu sidhani kama Sheikh Katungunya yuko tayari na mahujaji yake 70 awe na 7,000 yake hapa dola ya kuwaondoa nyinyi Arafa, akabeba dhima hiyo, akifika kule akachinja mbuzi wake 70. Sijui kama atakuwa na mzigo huo. Lakini ikitokea kiongozi kakulazimisha kweli kabisa na anakuvusha kabla ya Arafa na wewe upajui, umeshaona eh? Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana wala tuhammilna ma la. Mimi hapa nisipomfuata kiongozi tena hapa mimi nitachemka. Madamu hili jambo sio la nguzo, nguzo yangu nimekaa Arafa hata kama masaa mawili matatu, hili lilobaki la nini? La wajibu, na nalofanya kiongozi analazimisha. Mwambie Mwenyezi Mungu, bwana kiongozi wangu analazimisha, yeye atakayebeba. Sababu sema mimi siondoki tena kiongozi, nitabaki hapo. Ukishabaki hapo utaenda vipi? Utatangulia vipi? Lakini sidhani kama viongozi watafanya maswala hayo ya kuharibia watu ibada zao, hasha wakalla. Kwa hiyo wajibu wetu wa pili tuujue kwamba tunapokwenda kusimama Arafa kama nguzo, wajibu wetu tubaki Arafa mpaka wakati wa kuzama jua. Huu ni wajibu wa pili. Wajibu wetu wa tatu, naam, tumesoma jamani, tumesoma hija,
Sema shekhe, unasema chini chini.
sema tumesoma
Kulala Muzdalifa.
Kulala Muzdalifa.
Mashekhe nadhani wamesisitiza kulala, kwa maana kwamba ukifika lazima uandike kichago chako ulale, au kulala vipi? Kama ilivyokuwa wukufu bi Arafa, kwamba mtu anasimama anapitisha tu pale ule mchana wake. Kwa hiyo na Muzdalifa kuupitisha usiku. Unaweza kufika Muzdalifa ukakaa tu kwenye kiti chako ule usiku, baada ya kuswali ukakaa namna hii mpaka mwisho. Sheikh, unakumbuka tulikuwa na wagonjwa wale na viti vyao. Wao baada ya kuswali wakifika wanalala pale pale kwenye kiti chake, mtu kakaa anasinzia mpaka mwisho. Mwingine akifika pale hata kulala hataki, anaanza kuzunguka kutafuta chai. Almuhimu ule usiku kupitia wapi? Ukiwa pale Muzdalifa. Baada ya kuswali na kufanya nini, ukitaka mwenye kulala talala, hata kitaka afanye dua, lakini ni vizuri anaomba pale ni sehemu ya kupumzika. Kwa maana kwamba mchana kutwa umeshinda wapi? Arafa, umechoka, umetoka huko magharibi, umefika pale kama saa 2, saa 3, saa 4, itategemea. Wewe ukifika tia udhu, swali magharibi yako, swali na isha yako, fanya nini? Pumzika. Ujiandae kwa kazi za kesho yake ambayo ndio inakuwa siku ya Idi. Una kazi nyingi sana za kufanya siku ya Idi. Watu huko wanasherekea, sisi kule tunafanya nini? Tunatenda kazi. Kwa hiyo wajibu wetu wa tatu ni kulala au kupumzika usiku siku ya mwezi 10, kuamkia mwezi 10, kupumzika wapi? Muzdalifa. Huu ni wajibu wa tatu. Kwa hiyo ukitoka Arafa ukasema moja kwa moja na kwenda zangu Mina, umekosea, umevunja sheria, umeacha wajibu. Lazima upite Muzdalifa. Lakini kukaa Muzdalifa kwa maana mpaka muntasafi laili, kama saa 6, saa 7, ukishapinduka ule usiku, ukishapinduka watu wanaruhusiwa kufanya nini? Kuondoka. Na hasa watu wazima, watu wenye udhuru, wenye kufanya nini, hao wote wanaruhusiwa. Angalau ni bora zaidi kwa wenye kuweza kubaki mpaka alfajiri. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu wa tatu. Wajibu wetu wa kwanza tumesema ni nini? Kuhirimia mikati. Wajibu wetu wa pili kusimama Arafa mpaka jua. Wajibu wetu wa tatu kupumzika Muzdalifa usiku wa siku ya Muzdalifa. Wajibu wa nne,
Kulala Mina na siku ya siku za tashriq.
aiyo, kulala Mina. Asante sana mwanafunzi, umeona tia tiki. Kulala Mina ayamu tashriq, siku ngapi hizo? Tatu. Lazima ulale Mina. Kwa hiyo ukirudi wewe na hija yako siku ya 10 ile, ukasema mimi bana nimeshakwenda, labda kama nimefanya tawafu, nimenyoa, nimefanya hivi na hivi, mimi nalala zangu hotelini. Hija yako imevunjika? Isipokuwa ina majeraha. Umeona? Hija yako haijavunjika. Lala tu hotelini. Ukamwambia shehe, mimi nataka nikalale kule hotelini. Sawa, kama unataka kwenda kulala hotelini. Ila na ukifika huko Wahindi watakupa funguo. Mwini mwenyewe akakufukuza, ambia ah, no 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 no. Hakupi. Bwana mimi haji nakaa hapa, akamwambia keshaambiwa na shekhe hapa au na shekhe bwana, sisi hapa tutaonana mwezi 12 jioni. Akija mtu yote bwana usimpe funguo hapa. Kuna mizigo ya watu, kuna hivi. Kwa hiyo hata unataka kwenda kulala hotelini, labda utalala nje sakafuni. Lakini muhindi hatakuacha. Si ndio? Lakini kisheria unaruhusiwa kulala hotelini, lakini uwe tayari kufanya nini? Kutibia lile donda lako. Ili usiwe na donda, zile siku za tashriki zote ufanye nini? Ulale Mina. Huu ni wajibu wetu wa nne. Wajibu wetu wa tano, naam, kutupa mawe. Asante. Gari limewaka Sheikh. Gari limewaka. Sheikh, semina za wiki mbili sasa nimeziona. Ilikuwa kumbe natakiwa ile wajibu wetu wa tano, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kwenda wapi?
Si mgonjwa kaa.
Fadhal, fadhal habibi, fadhal, fadhal. Una kitoa chikiti? Asante coordinator. Takuweka kina mama. Haya, okay. Wajibu wetu wangapi sasa? Wa kwanza tumesema kuhirimia mikati, wa pili kukaa Arafa mpaka magharibi, wa tatu tumesema kupumzika Muzdalifa usiku, Wanne wamesema kwamba kulala Mina zile ayamu tashriki, masiku yetu yale matatu. Ya tano kwenda kutupa mawe. Kwa maana hiyo, kama hujaenda kutupa mawe unachinja, ni wajibu. Kwa sio nguzo. Lakini tusitafute vidonda, si ndio? Tuwe hija yetu ikiwa imesalimika, kwa sababu kidonda chako unaweza ukakuta kimepona au hakijapona. Kwa hiyo tusitafute vidonda tukatoka na michubuko. Wajibu zetu hizi tuzitimize, si ndio? Na nguzo zetu tuzikamilishe. Baada ya wajibu huu wa kutupa mawe, tuna wajibu upi mwingine? Kunyoa au kupunguza, si ndio? Wanaume kunyoa, wanawake kufanya nini? Kupunguza. Wajibu wetu wa mwisho na wa saba ni upi? Tulihitaji hapa kufanya tawafu alwadai. Kwa maana hiyo ukishika hivi vitu vinne na vitu saba ambavyo jumla ni mambo mangapi? 11. Haya ndiyo mambo ya lazima ambayo haji anatakiwa ayatekeleze. Sawa jamani? Zile nguzo zetu nne na hizi wajibu zetu saba, haya ndiyo mambo ya lazima ambayo wewe kama alhaji uyatie katika kichwa chako kwamba ni lazima haya niyatekeleze. Lakini yale manne yale ni ya lazima ambayo hayana mbadala. Haya saba ni ya lazima ambayo kama hutoyatekeleza basi yana mbadala wake kwa maana ya fidia. Baada ya kutoka hapa, matendo mengine yote yaliyobaki yatakuwa ima ni matendo ya sunna ambayo unaweza ukayafanya au ukayaacha, au ni matendo ambayo sio ya sunna kabisa ambayo inabidi tufanye nini? Tuyaache. Matendo ya sunna ni kama yapi katika hija? Matendo ya sunna ni mengi, yachambue haya 11, yaliyobaki yote mlofundishwa ni mambo ya nini? Ya sunna. Mfano kuoga wakati wa ihramu, kujitia mafuta mazuri, manukato, si ndio? Kukata sijui kucha. Haya yote sasa ni nini? Ni sunna. Tunaondoka wakati mwingine mwezi 8, si ndio? Mwezi 8 ndio tunaondoka kutoka majumbani, hotelini kwetu, tunakwenda Mina, si ndio? Tunaenda kulala kule. Je, hili jambo ni wajibu? Katika wajibu zipo mwezi 8 kwenda kulala Mina? Ipo? Sio wajibu. Ipo katika nguzo? Haipo katika nguzo. Kwa hiyo hii ni nini? Kwa hiyo ikitokea mtu mfano imetokea amepumzika au ameachwa, sababu mimi niacheni nitakuja tu mwenye Mina mwezi 9 nitakuja Arafa moja kwa moja. Huyo anakuwaje? Hajaenda Mina mwezi 8, mwezi 9 moja kwa moja akaamkia Arafa. Anakuwaje huyu mtu? Yuko sawa. Kwa sababu nguzo kaitekeleza, si ndio? Na hajaacha wajibu wowote. Lakini kafanya kinyume na sunna, kaacha sunna. Kwa hiyo ilokuwa bora zaidi mwezi 8 aende akalale wapi? Mina, kuamkia mwezi 9. Kipimo hicho ukiwa nacho hutopata tabu katika ibada yako. Kipimo chako unaviangalia vile vitu vinne na unaviangalia hivi vitu saba, si ndio? Baada ya hapo vinavyobaki ni vitu vya sunna. Mfano mtu anakwambia bwana, tumefika tena tukafanya tawafu alqudumi. Bwana wakati wa tawafu pale mimi bwana nimemsikia shekhe anasema bwana bega langu niliache wazi. Mimi sijaliacha wazi, nakuwaje hapa? Inakuwaje? Inakuwaje hija yako kina baba? Inakuwa sawa isipokuwa umeacha nini? Sunna. Wewe usirudi huko, nafanyaje mimi sasa, inakuwaje? Unaangalia tu kioo chako, unaangalia kanuni zako. Kwani lipo katika wajibu? Sio. Lipo katika nguzo? Sio. Kwa hiyo hili jambo la sunna haliniumizi kichwa, lakini nimelikosa, napata uchungu, nimekosa kujiongezea pointi, si ndio? Wewe mambo yaliyobaki yote ni mambo ya sunna na mengine sio ya sunna. Katika mambo ya sunna kama tulivyosema kwamba kujitia manukato, lakini pia labda umehirimia, baada ya kuhirimia ukasema nataka niswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallama Aliswali rakaa mbili, baada ya kuswali akafanya nini? Akahirimia. Wengine wanasema rak'atay al-ihram. Kwa hiyo ni sunna pia, madamu uko sehemu ya miqati, ukaoga, ukafanya, ukajitia manukato yako na kila kitu, ukaswali rakaa mbili kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye ihram. Hii pia ni nini? Hii ni nini? Sunna. Nyingine mfano unasema kwamba mimi bana naondoka Muzdalifa saa 6 au saa 7, sijaondoka alfajiri. Umeshaona? Unakuwa wewe umeacha jambo lilokuwa la sunna, umeshaona eh? Lakini kutokana na dharura wewe unaweza ukalifanya. Lakini pia nini? Kufanya jamarati, kwenda kutupa jamara kwa taratibu. Mfano umefika siku ya jamarati ile ukaanza kwenda kutupa jamara la mwisho kule, si ndio? Jamara la mwisho, ukaja la kati, ukaja la mwanzo. Huyu mtu tunasemaje? Ameharibu hija yake. Kutupa mawe ni wajibu, si ndio? Lakini alipofika yeye kaanza lile la mwisho lile, akaja la kati, akaja la mwanzo. Yaani kama kuhesabu umeanza 3 2 1. Huyu mtu anakuwaje?
Kavunja sunna.
Kakosea sunna, kaacha lilokuwa bora. Kwa hiyo nimejaribu kuviweka vitu hivi ili mtu awe wakati anafanya ibada yake ana kioo anachokiona kwamba hichi ninachokifanya ni lazima nikifanye, hichi ninachokifanya ni lazima, lakini kama sijakifanya huenda nikakava kwa kupitia njia fulani. Hichi ninachokifanya hapa sio lazima, ni sunna, kwa maana naweza nikakifanya na nikikipitisha au sijakifanya na kuwa nimehalifu sunna au nimeacha kilichokuwa bora. Niwache mashehe zangu hapa kama kuna kwamba la kuongezea au maswali kabla tujaingia katika awamu nyingine ya pili. Mashehe,
Waulize kama wana maswali.
kama kuna maswali, naam, karibu. Wa alaikum salam. Akiuliza mmoja ni kwa faida ya wote. Naam.
Nilikuwa nauliza hapo, kuna jambo kidogo linanitatiza.
Ndiyo.
Nani tawafu ya hija haswa inafanyika wakati gani na yani ni mwezi upi na wakati gani tawafu ya hija?
Ndiyo.
Baraka aje mbele.
Okay. Tawafu ya hija inafanyika lini, si ndio?
Ramia, mpe kiti kimoja au mwambie aje mbele.
Mashekhe walizungumza kuhusu kufanya aina zile za hija, si ndio?
Mpe kiti cha plastiki utakaa.
Kuna hija peke yake ambayo imeitwaje hii? Anafanya mtu hija peke yake bila ya umra, imeitwaje hii? Ifradi, eh? Alafu tukaambiwa kuna hija inayochanganywa na umra pamoja, hii ikaitwaje? Qirani, eh? Alafu tukaambiwa kuna hija ambayo unafanya umra unapumzika, alafu unafanya hija, hii inaitwaje? Tamattu. Sisi tunakwenda kufanya hija gani? Tamattu. Kwa maana kwanza tunaanza na nini? Umra, alafu tunakuja kufanya nini? Kwa hiyo ihramu yetu wakati tunaifanya mwanzo kabisa, wakati tunaondoka tunahirimia nini? Umra, si ndio eh? Sasa tawafu ya hija ni wakati gani? Tawafu ya hija kwanza inafanyika wakati tayari ushaingia katika matendo ya hija. Yaani tawafu ya hija huwezi ukaifanya ukiwa katika ibada ya umra. Tawafu unayoifanya katika ibada ya umra ile ni tawafu ya nini? Ya umra. Sawa jamani? Kwa hiyo tawafu yetu ya hija tunakuja kuifanya katika matendo ya hija. Kwa maana baada ya kutoka mwezi 8 na kuhirimia kwa ajili ya kuhirimia kwa ajili ya hija mwezi 8, tukaenda kufanya tendo la sunna la kulala Mina, si ndio? Tukapumzika, asubuhi yake tukaenda kutimiza jambo la nguzo ambalo tunakwenda Arafa, na tukakaa tukatimiza wajibu wetu wa kukaa mpaka magharibi, tukaondoka. Baada ya pale tukaenda Muzdalifa kupumzika, jambo la wajibu. Tukitoka pale siku ile inayofuata, kwa maana siku ya Idi, siku ya wanaita yaumun nahri, mwezi 10, pale sasa ndio wakati ambapo unaruhusiwa kufanya tendo la tawafu ya hija.
Kwa hiyo kwa mwenye nguvu zake anaweza akafanya mwezi 10 ile ile. Kwa wale ambao hawajiwezi wakataka kupumzika, mara nyingi viongozi wanawafanyia wanaporudi kabisa baada ya mwezi 12, alafu wanapangiwa, jamani, kesho twendeni tukafanya tawafu yetu ya nini? Ya hija. Wapo wengine wanajipanga katika siku hizi zile zile, kwa sababu kunakuwa na muda. Mwezi 11 ni kushinda tu, umeshaona eh? Mwezi 10 ile utakaporudi ni kushinda. Kwa hiyo wanaweza kusema mwezi 11 wenye nguvu zao tutoke. Wakati wanakwenda kupiga mawe, wakishamaliza twendeni tukafanya nini? Tukafanya tawafu ya hija. Kwa hiyo unaweza kufanya mwezi 10, unaweza kufanya mwezi 11, unaweza kufanya mwezi 12, unaweza kufanya mwezi 13, unaweza kufanya mwezi 14. Almuhimu, kabla hujamaliza ibada yako ya hija na kuondoka, lazima utimize tawafu ya nini? Ya hija. Na mara nyingi tunawaombea watu ambao wakati mwingine wanakuwa na udhuru waifanye tawafu ya hija mapema zaidi. Umeshaona, kutokana na hali zinaweza zikawatokea za udhuru. Kwa hiyo tunawasisitiza wafanye mapema. Wale ambao hawana udhuru, mara nyingi tunawaambia bwana, fanyeni baada ya kurudi kutoka hija, kutoka Mina mwezi 12 wanafanya hii. Lakini pia ina faida yake ambayo kwamba ukiifanya kuna vitu wanaviita, mashekhe wameviita kuhalalisha, kuwa huru. Yaani kuna baadhi ya mambo unaweza ukayafanya baada ya kukamilisha tawafu, lakini kuna baadhi ya mambo huwezi kuyafanya kama hujakamilisha tawafu. Kwa hiyo uhuru wako unakamilika baada ya kutenda tendo la tawafu ya hija, unakuwa umefanya, wanasema tahallul al-kubra. Lakini utakapokuwa tumenyoa, umechinja, umepiga mawe, hapa tunasema wewe uko huru, lakini uhuru wako ikifika jambo fulani, yani uhuru wako una limit, hauko uhuru wa moja kwa moja. Sawa jamani? Hasa wale ambao wanakuwa wanakwenda na familia zao, kwa maana kwamba hawapati ule uhuru wa mwisho. Uhuru wa mwisho unapatikana baada ya kufanya tawafu ya hija. Kwa hiyo tawafu ya hija, swali lako ni kwa maana kwamba unaweza ukafanya mwezi 10 au 11 au 12 au 13 au 14. Almuhimu ujue kwamba bado nimekaa sijaruhusiwa kufanya baadhi ya mambo kwa sababu sijatekeleza hii tawafu, na lazima uifanye kabla ya kuondoka Maka. Sheikh, kuna ziada?
Acha niongeze kidogo.
Tafadhali habibi.